Naam, ni time ya MastoryYaTown.
Kuna mji mdogo unaitwa Iwawa. Jamaa wawili, miaka 30, 40.
Ndio.
Majina yao Girana Tueve pamoja, huyu ni mwanamke, pamoja na Lunewa Mwamala. Anaitwa Mwamala huyu bwana.
Mwamala.
Oh.
Alafu unaweza kukuta miamala hana.
Umeona bwana eh? Na huyu Lunewa Mwamala ni mwanaume. Iwawa ni wapi? Iwawa iko Makete kule Njombe.
Ndio.
Sasa imepigwa marufuku kule Iwawa kwa wauzaji wote wa pombe za kienyeji pamoja na pombe za kisasa. Hususan mlazi pamoja na msebe, bila kusahau bia.
Ndio.
Ya kwamba ni marufuku kuwauzia pombe watajwa hao hapo juu. Na ikikutwa baa imewauzia wao pombe inapigwa faini ya mfuko mmoja wa simenti kwa kila pombe moja. Mpe safari moja mfuko wa simenti faini. Umeona bana? Mwenyekiti wa kijiji cha Iwawa Joseph Mbilinyi, lakini sio Mr. Tu. Huyo hapo wewe.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja bwana, ngoja. Hao wanaitwa nani na nani? Naomba tutahadharishe wananchi kabisa.
Mmoja anaitwa Girana Tueve, huyu ni mwanaume.
Girana Tueve.
Kumradhi, huyu ni mwanamke.
Girana
Girana Tueve. Na mwingine anaitwa Lunewa Mwamala, huyu ni mwanaume.
Hao hawatakiwi kuuziwa chochote.
Iwe pombe ya kienyeji au ya kisasa. Kule, lakini kule kwao Iwawa.
Mwenyekiti.
Hebu tumsikize mwenyekiti anasemaje.
Okay.
Yani hao watu walikuwa wana, yani shida walikuwa wanakunywa pombe kwa kupindukia. Sasa imekuwa kero hapa mtaani.
Bana we.
Yani wakisha kunywa wanaleta fujo. Yani hata kwa familia zao imekuwa kero.
Ndio.
Ndio tukafanya yale maamuzi ili wajirekebishe. Yani wakisha kunywa pombe ndio shida yao. Kiano manake tunataka hao vijana wawe na warudi wawe kwenye mstari, manake ni vijana ambao tunawategemea, ni wadogo sana. Kwa hiyo ni nguvu kazi ambayo tunaitegemea. Sasa tumeona tunawaona hivi watoto wetu hawa ni wadogo sana, wameharibika hivi, wamekuwa kama chizi barabarani, tunawaona hivi, sio tabia nzuri. Ndio tukaona bora tufanye hivyo, walau wapunguze pombe ili waweze kufanya kazi za kimaendeleo ya kwao.
Okay. Sasa pombe gani tusiwauzie? Mataptap, mapuya au na bia pia?
Ni pombe za kienyeji kama huko tunasemaga misabe Ulanzi. Yani huko vijijini limefanyika hili zoezi na tumefanikiwa.
Ndio.
Na lenyewe lilitokea hivyo hivyo kwa watu ambao wanakunywa pombe nani muda wote, walevi, wanafujo, walikuwa wanawafanyia hivyo. Kwa hiyo walikuwa hao watu wanarudi kwenye mstari. Maana wanaona sasa imekuwa kama ni jela fupi hivi, sasa mtu utoke hapa uende kunywa na nauli sehemu nyingine mbali, sasa inakuwa kama tatu.
Umeona bana eh?
I love this.
Marufuku ya kumuuzia mtu kinywaji. Tunaye mwanasheria msomi John Malia. Mimi nikienda 777 wasiniuzie bia kweli? Kisheria naruhusiwa?
Ndio, kwa mujibu wa sheria zetu, hususan sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, Inampa hakimu au jaji mamlaka ya kuzuia mfanyaji kosa kutokupewa au kutokuuziwa vileo au pombe ambayo inamfanya atende kosa, kwa sababu kwa mujibu wa sheria zetu, the fact kwamba umefanya kosa ukiwa umelewa, kwa maana uko under influence, sio utetezi mahakamani kwamba nilifanya kosa fulani lakini naomba nisamehe kwa sababu nilikuwa nimelewa.
Ndio John.
Watunzi wa sheria wanaamini na waliamini kwamba mtu ambaye anafanya kosa akiwa amelewa alidhamiria kulifanya kosa hilo akiwa na akili zake timamu, akiwa kabla hajalewa. Kwa hiyo sheria imesema si kosa kwamba wewe umelewa. Kwa hiyo ukifanya kosa kwa mathalan, kwa mfano makosa ya barabarani au makosa mengi, jinai zingine zote, lakini hasa zile jinai ambazo ni ndogo ambazo adhabu yake pengine ni fine au kifungo cha muda mfupi, hakimu anaweza akaamuru vile vile kwamba pamoja na kukufunga labda kifungo cha nzi ya miezi 3, basi na pombe pia usiuziwe.
sawa,
Kwa hiyo inakuwa ni amri ambayo inatakiwa itekelezwe, lakini of course itatekelezwa baada ya kuwa mlolongo mzima usikilizwaji umefanyika, umetoa utetezi wako na mambo ya namna hiyo. Lakini mahakama inayo mamlaka ya kusema mtu fulani asipewe kileo fulani kwa sababu kinamfanya anarudia rudia kufanya makosa. Kwa hiyo hii mara nyingi anapewa adhabu mtu ambaye tayari ameshakutwa na hatia na inaonekana alifanya hatia hiyo akiwa na ulevi. Kwa hiyo mahakama inasema hapana, mtu huyu basi asiuziwe tena pombe. Kwa hiyo ndugu zangu wa Jahazi na wasikilizaji wenu waelewe kwamba mahakama ina mamlaka hayo. Of course vyombo vingine ambavyo sio mahakama, kusema kweli mamlaka hayo hayana, maana yake ikifanya inaweza kuwa ni swala la kibaguzi tu.
Ndio.
Kama leo tukiamua kwamba Gardner basi asipewe kileo, sijui itakuwaje ndugu yangu huyu, lakini kwa mujibu wa sheria mahakama inayo uwezo huo pale ambapo imekusikiliza na inafikiri adhabu unaopewa ni mwafaka.
John Mali utaniua.
Yaani watachukuliwa wanasheria wa dunia nzima kwa ajili ya kuitoa hiyo nani.
walete moja
Mmoja wao akiwa John Mali au na mchukua John Tete kaka.
Lakini kama kwa mfano mimi tu sijulikani, tuseme sijulikani tu, I'm nobody. Achana na huku kijijini, kwa sababu kijijini unajua ni
wanajuana,
kujuana.
Watoto wanajuana. Kwa hiyo ukienda duka fulani ama sehemu fulani unaweza usiuziwe kwa sababu watu tayari washajua kwamba let's say Dar es Salaam, mi mtoto wa Kinondoni.
Ngumu.
Rahisi sana. Tunachukua ile passport size yako tunaweka X kwenye kila ni tunazigawa zile kwenye mabaa. Ukifika pa unakuta kama ile no entry.
Nani anafanya?
Imepigwa hivi. Si bado hatujatoa.
Ile tangazo kwa gharama nani?
Kwa gharama nani? Nani anafanya?
Gharama zetu wenyewe.
Ya halmashauri.
Kama nani? Lini mmeshakufanya?
So nataka tukunyooshe kwamba usinywe.
Wangapi mtawanyosha hivyo na wote mtagharamia? Mimi nimtaka kuuliza swali afu una ni si ni ku preempt, si vile. Mimi nimekuuliza swali. Mimi bwana Jacob sijui na nani. Pale Kino nakaa. Kino kuna baa 850 10,000.
Pana ugumu.
Alafu zote hawajui kama mimi nimehukumiwa hivyo.
Pana ugumu.
Umeelewa? Gena naelewa kabla sijamalizia sentence.
Sasa mnakutana na kapteni ambaye kapigwa hiyo na mahakama.
Ndio.
Gardner, unaumwa nini? Ukosefu wa pombe mwilini. Ndio ugonjwa wangu.
Wallahi jahazi.